Hivi.
Okay, umekuwa ukimtunzia mali safi kama hii. Hebu 360 tuone.
Eh, eh, Size yake bana.
Kwambia mrembo jamani.
Hey.
Okay, so ndio umekuwa ukitunza hii mali yote. Kana brother yake in the same house au vipi?
Tuko tunakaa tu the same house.
Oh my, wow.
Lakini
Hey, what a surprise! What a surprise! Hello, my good people. Welcome and welcome back to my YouTube channel there at Mrs. Lottie Test. Remember to subscribe, like, share, and comment, and everything shall be okay. Watu wangu nguvu, nimeweza kurudi. Najua napoteanga sana, but this time round I will not fail you. Ni vile watu wengine wananiambia, "Hey, Flo Steve hatutaki kuonekana kwa kamera, so unaweza tufanyia tu kazi offline." So far nimekuwa nikiendeleza kazi offline, yeah. Mliona ile story ya Diana vile iliweza kuwa, daktari aliweza kuhakikisha that mali yake yote iliweza kurudi because niliwaambia Flo Steve ni mtu mwenye anatetea haki za watu. Kama tuko Qatar, uko Kenya, uko whichever the country, name them, na unataka your justice, just reach me via that number yenye nimeweza kuiandika hapo chini na upate kuniambia, "Flo Steve, jamani, nakutaka," na mimi bila shaka sitakawia mbali naweza kufika. Yeah, so guys, keep on subscribing, like, share, and comment. Everything shall be okay. Let it to 5K subscribers and I will appreciate you so much. Thank you for those wenye walinishika mkono after channel yangu imeweza kupotea, bila shaka nimeweza kurudi. Inasemekananga if you fail 10 times, usi give up, just rise and rise. Yeah, and I know one day, one time God will ashame my enemies, wale wenye walikuwa wanataka my downfall. Who is God? God is with me, with your support. Thank you so much, my good people. Mkiangalia niko Jomo Kenyatta International Airport. Watu wangu wa nguvu jamani. Nimeweza kuja huku Jomo Kenyatta International Airport. As you know, Flo Steve ni msee mwenye huwa ana travel akiendea watu, so there is a gentleman. A gentleman awaambia this time round tunaendea a gentleman. Hatupe umbea, akaweza kutupea uondo. How life is, mali ameweza kutoka. So let's travel together, let's walk together. Tuanze safari na nyinyi na tuweze kumaliza the same journey with you. Yeah, as vile nimewaambia, kama unanitaka reach me via that number and you will be sorted. Kama umekuwa ukisumbuliwa maybe na uchawi, uganga, name them. Flo Steve is here for you. If unashuku mpenzi wako, Flo Steve is also here for you. Na so let's travel together. Yeah, so director wangu, I hope uko sawa. Tunaona the gentleman is here. Wow, good looking, amazing looking, wow. Yeah, uko presentable. That's my happiness. Hi.
Hi tu, niko poa.
Uko poa? Oh, uko salama?
Yeah, salama kabisa.
Okay, I'm good to hear that. Yeah, unaweza tu shika hii. Hii inaitwa kipaza sauti ya Kenya.
Yes. Okay. Okay.
Yeah, how was life?
Life is so good there.
Okay.
Yeah. But we do more there, like working, working hard. You know, went there to change some things here in Kenya.
Yeah.
Now we are back.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, then umeweza kutoka which country, which part of the country?
Naweza kutoka Qatar.
Wow.
Yeah.
Oh, welcome to Kenya. Nimeanza story hata sijakaribisha Kenya. Welcome.
Okay.
Yeah, nimekuchelewesha ama nimeweza ku keep time?
Keep time.
Wow.
Yeah.
Okay, that's good. Naweza tu nikakusaidia tu na bag tuweze kutembea polepole ukinipea tu story.
Okay, poa. And
Okay, then Qatar umestay for how long?
Qatar nimekaa for 7 years, but I've stayed for Kenya for 2 years. So when I stayed for Kenya for 2 years, then I went to Qatar for another 5 years. Yeah.
Oh, that's good by the way.
Yeah.
You look nice. I'm happy to see you.
Yes.
Yeah, uko much presentable. Yeah, uko too humble. Let me just give you your characteristics.
Okay.
Yeah, then are you married au vipi?
Yeah, I was married before I went to Qatar.
Wow, so your wife is in Kenya?
Yeah.
Okay, do you have kids?
Yes, one.
You have one kid, a boy or a girl?
Two.
Wow, that's amazing. I'm happy to hear that.
Okay.
And umekuja ile time yenye no people, kuna watu. So hatakusumbua.
Na pia nakwanga mshy, naona iko best sahi.
Why to shine? You are a man. Come on.
No, you must shy because it's the first time.
The first time. Oh, so uli travel abroad na hujai rudi tena Kenya.
You are not Kenya. Yeah, yes.
So this is now your first time to return in Kenya.
Yeah.
Okay, wow, that's amazing. Okay, then umeweza kuambia nani na nani wakapate kukukujia huku Jomo Kenyatta International Airport?
Nimeambia my love this, see that. And my brother to come and take me.
Wow, what a name. Wow, that's good.
Yeah.
Okay, so ukiweza kuona utapata kuniambia here because there are a lot of people here.
Okay.
For me, I cannot know them, but I know for you, you can know them.
Yes, I've seen already seen them there.
Yes. Umeweza kuona?
Yeah.
Oh, jamani, mapenzi. Wow. What a love, eh?
Nice one, nice one, nice one. Hi.
Hey, baby.
Uko poa.
Uko fiti?
Kabisa.
Umekuwaje?
Imekuwa poa.
Umekuwaje huko? How is Majuu imekuwaje?
Eh, kumekuwa poa. Life imekuwa poa. Imekuwa fine but missing.
I really missed you.
Yes. Me too.
Hey,
Finally.
Nimekuja.
mapenzi.
Finally.
Finally tumemeet 7 years.
Yeah.
Babe, surely.
Eh, iko fiti poa.
Umekuja umetuletea pesa.
Madora zote.
Ehe.
Mm.
Si tuko, we are good.
Mm.
Oh, hi.
Yes, hi.
Okay, I'm Flo Steve. I'm his friend.
Okay.
Wow, hi.
How are you?
I'm good.
Karibu sana ndugu.
Kabisa kabisa.
Welcome back to Kenya.
Yes.
Okay.
Majuu kumekuwaje?
Kumekuwa poa.
Tumekumiss guy.
Life imekuwa fiti
Sasa umekuja na pesa.
Tumekumiss,
kabisa.
Umekuja na ganji.
tumekumiss.
Ganji zote.
Eh.
Mm.
Umetuletea mado, si tuko unaona tunaendelea fiti.
Mhm.
Pia naona uko fiti.
Kabisa.
Eh.
Mm. Kugrow nayo.
Si sana, si vile tu uliniacha unaona tu.
Tuacha Kenya.
Ah,
Ehe.
Tunasukuma tu maisha hapa na pale.
Tunasukuma tu maisha.
imekuwa kabisa.
Nimekumiss.
Kabisa.
Nimekumiss sana guy.
Me too.
Ndo sawa yeah.
Karibu sana.
Okay.
Ah, naona tu ni mapenzi jamani.
Jamani.
Huyu ndio sasa sweetheart.
Ni long.
Kabisa.
Ehe, no ndio bro.
It has been long.
Mm.
Okay bro, unaweza jiintroduce. Mi nimewaambia mi naitwa Flo Steve, what about you?
Me am Roger Somoyo, brother to Ezekiel.
Uh-huh. Wow.
Alienda huko Dubai, amekaa huko for 7 years.
Mhm. Mhm.
Sisi tumekuwa huko Kenya na tumekuja kumchukua.
Mhm. Wow, that good. But I hope akuwa majua kwa amewasahau, si ndio?
Alikuwa ametusahau kidogo bana.
Eh,
Communication bado iko.
Najua mtu akienda majuu lazima tu expect atumie kitu nyumbani bana.
okay.
Na alienda akatusahau.
Mhm.
Lakini kama amekuja,
Like for real? Eh. Na vile ameniambia madola alikuwa anatuma kuzituma.
ai, hebu muulize
Madola alikuwa anatuma sana.
Eh, madola nimetuma, maybe wametumia kwa shughuli zingine.
So bro anadanganya.
Tumetumia tu kwa mipango. Madola
Eh,
Naona mpaka
tumetumia kwa mipango.
maybe.
bagi amesahau huko.
Ni mnamwona sweetheart wake. Tukaribia mahali hapa jamani.
Babe, penzi imekuwa tight mpaka tumesahau kuchukua bag.
Imagine. Okay, naweza tu pia time kapate kuzungumza mawili matatu because najua umemiss.
Kabisa.
Najua tu unasema si tutoke tu hapa.
Nimemiss sana. Aki tutoke tu hapa at least tuende kwa nyumba.
Ehe, mfanye mawatu.
At least niko na masurprise. Babe, niko na masurprise mingi nimekuwekea kwa nyumba. So twende tu tufike uende uone.
Nasikia poa ni sawa.
Na mbona unaogopa bibi yako? Si amekumiss.
Sikia Najua ni furaha mingi.
Ameenda majuu mpaka amesahau na mimi. Ameenda majuu mpaka amesahau na bibi wako.
Sisahau ni furaha mingi.
Ehe.
Eh.
Niko tu fiti.
Eh.
Naendelea tu poa. Aki, nasikia tu vizuri nimekuona.
Mm. Pia mi niko tu poa.
Si.
Hope si hujanifanyia ile kitu.
Kuna kitu gani hiyo? Kitu gani? Kitu gani?
Inaweza kuwa majuu nipate kuna mwingine ameingia.
Atoke wapi?
Eh, siaminingi wa Kenya.
Ai, ingia atoke wapi surely? Mbona usiamini surely?
Eh.
Unaweza kosa kuamini sweetheart wako?
Mm. Eh.
Si ukienda ulikuwa unanipenda mpaka sasa hivi bado unanipenda.
Eh.
Hadi pia mi bado nakupenda.
Sawa.
Nimekaa nimekungoja for those years.
Hope itakuwa tu poa.
So nataka kumean hiyo kitu iko tight vilivyo.
Tight kabisa.
Iko tight kabisa. Tight.
Iko tight. Ah, na mbona unauliza by the way?
Mapenzi jamani. I'm just nafanya tu kumside.
Mbona acha kumside bana.
Tutafika tuone.
Eh, atafika ende aone. Usimside aanze
Ajikonfirmie mwenyewe.
Eh, ni confirm.
Ajiconfirmie yeye mwenyewe.
Wow, but then you look nice together, maje vipi bro?
But eh
Ni ukweli, ni ukweli.
And bro, why are you not happy? Why? Mbona sioni ukiwa happy?
ah
Najua umepatana sasa, alikuwa amemisiana 7 years. Sasa mimi ndio nimekuwa huku nyumbani.
Okay.
ah.
Sasa wache waonyeshane mapenzi.
Okay, umekuwa ukimtunzia mali safi kama hii. Hebu 360 tuone.
Eh, eh.
Kwambia mrembo jamani.
Sir Ezekiel bana. Eh,
Okay, so ndio umekuwa ukitunza hii mali yote, he?
Mimi? Hapana, huyu ni ndugu yangu.
Ehe.
Huyu ni ndugu yangu, lazima nikuwe very respect.
Umekuwa ukimlindia tu.
Nilikuwa namlindia, namchungia.
Okay. Uko sure hii mali yote hii hukupita nayo?
Ni ukweli, ni ukweli.
na mbona by the way, mbona una judge? Mbona una judge?
Like I'm not judging, I'm just asking.
Like hapana, not asking.
Okay, and you, why are you doubting yourself?
Mbona uko into it?
Mbona unajidoubt?
No, siwezi jidoubt. Siwezi jidoubt nayo. Eh, mali nimtunzia vizuri. Eh, nimewekea babe mali yangu vizuri.
Wow, that's good. Okay, then ningependa kuuliza, ulikuwa unakaa na brother yake in the same house au vipi?
Eh, juni yake. Ah, tuko tutakaa tu the same house.
Oh my, wow.
Lakini
Hey, what a surprise. What a surprise.
si ni vile
Mimi ni brother yake. Mimi ni
Yeah.
ni vile ni brother yake.
brother yake.
Okay, mnachukuliana like in-laws.
Eh. Yeah.
Tunachukuliana like in-laws, nothing. Hakuna kitu.
Okay, that's good.
Hakuna kitu mbele hapo.
Any question?
Ah, ni nini babe?
But some sort of doubt.
Ni nini sasa? Mbona una doubt?
Hmm?
What are you doubting?
Kwa nyumba moja.
Lakini si ulituacha huko. Ama si ulituacha huko?
Niliwacha huko mbali.
Ulituacha huko. Tumekaa tunatunza tu nyumba kila kitu.
Anyway, hope iko mambo iko sawa.
Eh, mambo iko tu fiti.
Yes.
Naendelea tu poa. Eh, majuu kumekuwa aje?
Imekuwa tu poa.
Mhm. Pesa nayo umetengeneza.
Eh,
Enye umenitumia bado pia tumetumia tu lakini usijali.
sasa ndaona tu hizo zimetumiwa.
Eh, usijali tu utaona tu kwenye zimetumiwa we don't worry.
Ndio nitoe nimekuja nazo.
Sawa.
Bora tu iko, pesa iko.
Sawa.
Yeah.
Na ile ingine umekuja nayo tutumie pia.
Sawa.
Na mbona sioni any rose ama yuko valuable?
Mm. Ni vile tumeacha huko kwa gari. Ni vile by the way, Uber iko huko, tunaenda kuchukua huko.
Why to lie?
Tena kwa gari.
Eh, tunaenda kuchukua huko kwa Uber. Rose iko huko, so usijali.
Okay, you wanna mean that mtu anawangojea huko?
Mtu Uber anatungojea.
Why are you lying, madam?
Tumekuja.
Ni ukweli.
Mbona nidanganye?
Mtoba ni trip ingine atenda ama ni wacha ngoja. Mbona uko mwonga at the first place?
Ah ah. Hapana, usijali, si bora nimemuoda atatungoja.
Au umemlipa the entire day?
Eh, nimemlipa atungoje.
Wow.
Then sasa tukitoka tuende. Maua iko hapo. Alafu sasa surprise kubwa iko kwa nyumba. So, babe,
Wow, what a
Okay.
you trust me.
surprise.
Yes.
So usijali.
Okay, hiyo ni poa. So vile mimi niwaambia mimi naitwa Flo Steve.
Mhm. Mhm.
His friend. So ukiniona hapa usianze kunidoubt.
Ah, ah, kukudoubt nao na hiyo nayo lazima tu sasa tuelewe.
Naona vile unaniangalia.
Hebu babe, songa hivi.
Naona mangumi
Sasa
Eh.
zinaweza.
nisimame hapa at least. Sasa nijue ehe ni best yake like aje.
Yeah. Okay, I'm a YouTuber and also a sanitizer.
Mhm. Mm.
Yeah, so alikuwa ameniambia nikapata kumkuja.
Una sanitize aje?
Okay, usijali, tutafika tu hapo.
Oh.
Na mbona umeshtuka?
Ah ah. Mimi sina shida mimi, si ni vile sasa nashangaa una sanitize aje?
Mbona?
Sijui umebeba sanitizer, hatuna corona ama una sanitize aje?
Okay, you are okay. Oh, you are very funny by the way.
Ah ah.
Yeah, ukiangalia this is my director hapa hivi. Hata sijui kama mlikuwa mmeona kamera by the way.
Okay.
Eh.
Ah. Eh, kumbe ulikuwa unaturecord.
Kumbe ulikuwa unaturekodi.
Yeah.
Eh, eh.
Hata nikikupea kitu ulikuwa tunashika.
Mimi sikuwa najua ni nini umenipea for real. Like kwanza hii ni nini?
Yeah, usijali. Na hiyo tu ni mambo ya kamera.
Mm. Mm.
Yeah, mkiangalia my brother hii ameweza kuniita mahali hapa akaniambia Flo Steve, nataka ukapate kunikutia airport na ukapate kuniweka kwa TV.
Mhm. Okay.
Sasa leo mnaenda kuonekana kwa TV live live.
So sasa mbona tuonekane kwa TV?
Because ametaka.
Na
Nimetaka.
surely mbona hukuniambia?
Si nishakwambia.
Sasa ungeniambia tu kwa simu unaniambia bibi niko na surprise kuna watu wanakuja huko.
Hiyo ndio sababu.
Sasa mbona mhm.
Unajua siwezi kuambia nipate uko nikupate mko nakuja wawili.
Ah, ni sawa tu. Sina shida.
Eh, sawa.
Bora si kitu mbaya.
Si mbaya.
Eh, ni okay.
Yeah, so that is now the first surprise.